Na mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Leo nimefika maeneo hapa ya Ubungo, nazungumzia kwenye junction ya barabara inayotoka Morogoro kuelekea Posta, lakini pia barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na kilichotuleta hapa ni kutaka kukuonesha na kukufahamisha wewe mtazamaji wa Global TV kwamba barabara ama flyover ambayo inajengwa hapa Ubungo kwa ajili ya kuweza kupunguza foleni ambazo zilikuwepo katika jiji la Dar es Salaam imefunguliwa leo rasmi, na magari kama ambavyo unajionea yanapita na mengine yanapita juu. Ukijaribu kuangalia barabara ambayo inatokea Mlimani City, hii inafahamika kama Sam Nujoma Road, kuja kuungana na barabara ambayo inaelekea Buguruni, barabara ambayo ni Mandela Road. Hiyo barabara ambayo ni flyover ya juu ama barabara za juu bado hazijakamilika. Tunaona kabisa wako kwenye matengenezo na barabara inakwenda vizuri kabisa. Lengo letu sisi ni kukuonesha kuhusiana na miundombinu ya barabara ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaifanya, na wewe mtazamaji wa Global TV unajionea. Haya ndiyo mambo mazuri ambayo yanafanywa na Rais wa awamu ya 5 ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Labda nikukumbushe tu, ujenzi wa barabara hii ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa ni Machi 20 mwaka 2017. Muda wa ujenzi huu unatarajiwa kuwa ufanyike ndani ya miaka mitatu. Na kwa kukukumbusha kwamba gharama ambayo inatumika kujenga barabara hii ni bilioni 188.1. Foleni iliyokuwa ikisumbua hapa, naamini kabisa haitatokea tena. Hapa nilipo hivi sasa tutapata maoni ya watu wawili watatu hivi kuhusiana na ufunguzi wa barabara hii ya juu ambayo inatoka Morogoro kuelekea Magomeni mpaka Posta na inafahamika kama Morogoro Road, na hii ni flyover. Ambatana na mimi.
Nimefurahi sana, nimekuja hapa, nilikuwa na mambo yangu mengine kishughuli, mambo ya kibiashara. Nafika hapa naona magari ya mwendo kasi yanapita juu. Ndio kamuuliza dada mmoja hapa, baba wamefungua? Sema yeye imeshafunguliwa. Nikanyanyua mkono sema dawa, nashukuru sana. Ndio maana foleni leo hamna, nimepita haraka haraka. Umeelewa? Namshukuru Rais kwa kazi yake aliyofanya nzuri. Nashukuru na mabwana waliotengeneza hii barabara. Ili daraja waliotengeneza. Wamenifurahisha, wamekwenda haraka sana. Kwa hiyo nawapongeza. Mimi maoni yangu nafurahi sana kwa barabara jinsi ilivyotengenezwa. Naona azidishe, adumishe zaidi na zaidi, na barabara nyingine za pembeni pembeni zote zile ziendelee kutengenezwa zote, za mitaani mitaani zote. Kwa hiyo hapo nashukuru sana kwa barabara hii kutengenezwa, sababu hii ilikuwa kero kubwa kwa foleni.
Kwanza kero imepungua, magari yalikuwa yanajaa sana, yani ile foleni. Lakini ukiangalia sasa hivi foleni hamna. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Hii inanisaidia kwa sababu kwanza kero za magari kusimama ovyo ovyo hamna, ila biashara kama biashara inaenda tu vizuri, iko tu vizuri. Maoni yangu mimi, barabara tu ziendelee vizuri na sisi wajasiriamali tuendelee tu vizuri. Tunamshukuru Rais kuliona hilo. Tunamshukuru Rais kuliona hilo kwamba kutuwekea barabara kama hii hapa, kwa kweli tunajisikia amani, yani tunampa big up sana.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki, Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada